How I realized I never mattered to any of my friends. And it made me spiral kidogo, and it's some sad shit. Kitambo, I used to be that guy mwenye na go all out for my friends. Naenda all out because I wanted to be the good friend wenye I wanted to be the friend that I wanted. Sijui kama ina make sense, but I wanted to be that friend mwenye I will be proud to have. So I used to go all out for people. At the same time, I also used my validation ilikuwa inatoka from my friends. And looking back baadaye on that whole scenario, hata ndo nikakuja nika find out I was so blind to the fact that mimi ndo nilikuwa na put in 100% of the effort. It was more of a one-sided friendship relationship than nilikuwa naona at that time, because a lot of my friends wangenipigia waniambia like, "Hey Darryl, nahitaji so moja, nahitaji so tano, ama nahitaji this amount of money, nisaidie." Na mimi ningesema like, "Cool, wenda kutumia, hata usinirudishie, just take it, usinirudishie, haina shida, sort out your things." Na nilikuwa that type of person. Ningepigianga wasee nauliza like, "Uko sawa, uko sawa this, uko sawa mentally, nini nini hivi hivi." I was used to check up on people. I used to go above and beyond. Kama kwa maboys, kama ni mambo ya wasichana, nilikuwa like, "Oh, and yule manzi anakutaka, acha nikuconnect na huyu manzi." Ama boy angeniambia like, "Hey, mi niko interested na manzi fulani mwenye maybe nilikuwa na interested naye," ningesema, "Sawa, let me just niachane na yeye, nampitisha through pass, whatever happens happens with them." I used to be that guy. Tungeenda na wasee sherehe, mi ndo nalipia some of the things tumeenda fair, wasee kaa saba, mi ndo nalipia kitu yote. Like sometimes drinks, unatoa the maximum because uko like, "Ah, I love my friends," nini nini. Sometimes mzee angenipigia, "Oh Darryl, usikii sina food," namwambia, "Wewe kuja, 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 niko na kaso moja hapa, kuja tutabuy something tupike, ama tuende tubuy something tukula zote, usilale njaa." I used to be that guy. I used to be the guy mwenye nitakuwa na ka opportunity ama nita find out a way ya kumake ka 2K hapa ama thao moja ama ka 5 so hapa, naambia najanjarusha msee na mshocheki, "Come and try and do this and do this and do this," and utapatako kama 500 yako, utapata thao yako, utapata thao mbili yako hapo. I used to be the guy mwenye kwa watu nawaambia like, "By the way, you're so nini in this, jaribu this." Ama ningepatana na someone huku nje mwenye anafanya something, ningemwambia, "Mimi niko na beshte yangu, sasa niko connect na yeye, you do something with them, ama uone kama mtasaidiana and whatever whatever." So I used to be, hadi kuna mabeshte wenye time ya kuapply for jobs, bro, mimi nilikuwa na applyia watu jobs na wa editia ma CVs na kwa fiti nafanyia, yani mimi nilikuwa na tarmac with these people, ungefikiria mimi ndo natafuta job. Hiyo time I was kinda good, kuna ka hustle nilikuwa nafanya with a couple of my friends, na bado hizo zilianguka because ya friendship. They fucked me over because I was too good of a friend. And so hawa watu wote tuna tarmac nao, and mi nimesaidia kutafuta jobs. Yani umezunguka na msee kumtafutia job. Nakumbuka hata sikuwaipata a simple thank you, but mi nilikuwa tu, "Ah, I'm just a good friend." So and when I needed everyone baadaye, no one came through for me. Acha niwaambie kwanza hiyo example ya job. Nakumbuka kuna time nilikuwa so down bad, naambia wasee like, "Hey manze, so nisaidie kutafuta job hapa manze, I'm down bad, nini nini, nataka opportunity hata kufanya nini something, ama ni recommend somewhere, nini nini." Kidogo kidogo excuses, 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 unapata excuses. Sa hiyo baadaye alafu mtu anakuja na kubragia venye aliconnect sijui boyfriend yake, sana sana kama ni wasichana. Alikuwa, mimi nakumbuka kuna msichana nilimsaidia kutarmac, alafu anakuja anaambia venye aliconnectingi boyfriend yake sijui kwa hiyo job and akaanza kumake do, and I'm like, your boyfriend wasn't there tukitarmac na wewe. Yeye hata alikuwa anakuambia hata usitafute hiyo job, and unamconnect na mimi ulinipatia excuses huku ni connect. Kuna maboys wananiambia like, "Oh, sijui mi nimeconnect so and so, nimeconnect so and so." Wameconnect strangers, wameconnect mabeshte wenye hakukuwa nao time unatamak kuliko mimi mwenye I needed their help. And I'm like, I don't matter. Mi hata siko kwa akili yako that much to the point hata ukumbuki ulinipatia 100 excuses na unanibragia kuhusu venye umeconnect wase wengine. And I'm like, damn. Time I needed all my friends, naomba like, hey manze, so nisaidie ka pesa kiasi nini nini nini, sina pesa, sina pesa. I'm like, damn, but that is the same person utamuona ameenda sherehe, that is the same person utamuona amepost kwa status ako na hii na hii na hii. And I'm like, damn. And then amua kuna time I nilikuwa na go through something, so najaribu kucall all my friends, najaribu kujaribu kuvent ama kutafuta someone mwenye atakuwa my shoulder to lean on, and I never had someone, 'cause kila msee anakwambia niko busy, oh, ama baadaye, oh, ama achana na hiyo kitu ni bullshit, oh, usi worry, ama like unajaribu kuongea na someone, kwa sana sana maboys, mtu anakwambia, ah, tuvute bangi ama pombe. I'm like, I don't need the drugs in my system. I need a friend mwenye naweza vent on, naweza vent to na anisaidie ku go through these tough times. And I realized I did not have that. And then to make matters worse, a lot of our my friends, unapata mi na mess with a certain chick, behind my back anamkatia huyu boy, ameenda kukatia huyo manzi, kidogo kidogo ameanza kufuck. I'm like, bro, why would you do that? Why? Sa hiyo nikikumbuka the amount of times mademo hawa wasi ama mademo alikuwa na mess na wasi wamenikujia wakiniambia tukulane nini, I refuse the advances because I'm like, nimeka boundaries because I respect my friend. I respect my friend so much, siwezi mkulia manzi. But yeye, the first chance they get ni kunikulia manzi, the first chance they get ni kutalk shit ama ni kunidiminish kwa manzi cause wanataka kuma, ama kwa mademu wengine wanaenda wana talk shit behind my back. Sa hiyo umesaidia msee for so long and you are like, why would you do this? Why? Mi nimekuhold down, but I just siwezi pata the same energy. Kuna time I got nilienda ghost for like a whole month, a whole a month and a half, 2 months hivi, kuona like who will reach out, nani atajaribu kunitafuta ama nani atafanya nini nini. The advantage of it was nitajua all that, but at the same time nilikuwa nataka kudisappear kidogo pia, because at that point nilikuwa imeanza kudawn on me that I don't have any friends, but bado nilikuwa in denial. And so nikaona itakuwa advantage on two fronts, penye I will work on myself nikipotea, and at the same time itajua nani anajali. And I found out no one really cared, because hakuna mtu aliwahi ni text, hakuna mtu aliwahi ni call, hey, Darryl uko wapi, unafanya nini, what you going through, are you good, are you going through something? No one. The moment nili open, juu nilikuwanga na numbers mbili yenye mabeshte hawajui na kuna yenye mabeshte wote walikuwa wanajua. So in the meantime kwa natumianga the other one. So no one checked on me. The moment nimefungua hivi simu, ni hata hakuna like, hey, umekuaje, umepoteaje, mentally are you good? No, ni I want, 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 I want. There's so many times nimevent kwa status because I didn't have someone to vent to. No one gave a damn ya ku check up on me, kuniuliza is everything good, because naona status yako ni nini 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 1 2 3. No one, literally no one. And in the end it dawned on me, no one cares. People just cared about what I provided. Ilikuwa in a one-sided relationship, friendship relationship na watu wote. It finally dawned on me, damn, like bro, I'm all alone kwa hii dunia. Like I only have me. I only have me to depend on. I only have me to be my friend. I only have me to nijing'ang'anie, nijipush forward. Because watu wenye niliwasaidia kidogo kuprogress forward, kila msee wengine wanakuangalia wanakudharau. And you're like, bro, mimi nilikusaidia kupata job yenye unatumia that money kunidharau with. I was like, damn, kumbe hii ndio dunia, dunia it's so heartless like this. And nikakuwa like, you know what, hii dunia mi, I won't have friends anymore. I will not have friends anymore. I'll just do me. Personally, nika realize I'll just search for people wenye tuko like-minded, mambo ya business, mambo ya kuhustle, mambo ya kujaribu kuomoka in life.
Tusaidiane kuomoka, but I will not expect anything further than that.